Pesa haina macho, awe mwanamke au mwanamume, unapata pesa, si ndio? Jipangeni kwenye vikundi, fika fanya kazi. Jambo la pili, hawa watu wanataka kulala, wanahitaji nyumba. Kama una nyumba yako nzuri rekebishe, alafu watu wale walale. Ukipangisha 500,000 kwa mwezi, faida. Akikaa pale kwa miezi 5 akakuwa 500,000 mara 500 milioni 2, sio? Kwa nyumba anaondoka nayo. Wewe umepata fedha, si ndio? Umepangisha kwa mwezi, bado umemwachia pale, umepangisha. Kama unapangisha pangisha, ujenge nyumbani ili mradi watu pate sehemu ya kulala. Cha tatu, watu watahitaji kula. Watahitaji kula. Andaa vyakula mbalimbali vya asili, lakini vya kuhakikisha kwamba wale wanaotengeneza bomba lile wanakula. Mama ntilie, akina mama lishe mpo, uza vitu mbalimbali, karanga, korosho, chakula chetu kile kingine kinaitwaje? Mingoko, si ndio? Ugali, dagaa, ni mambo yote hayo, ndio? Ili wale wanaofanya kazi hiyo wapate chakula. Asitokee mtu mwingine kutoka nje ya Ngorongoro akaanza kuuza chakula wakati nyie mpo, mtakuwa mmepoteza fursa. Mtakuwa mmepoteza. Sasa maandalizi ni sasa, ndio maana HEP yuko wapi? Huyu hapa mtaalamu wa TPDC anakuja na hamasisha mje. Walitaka kuja kabla na mimi nitakuja kwa hatua ya kwanza nitakuja nao ili mjiandae. Lakini mwisho wa siku bomba hili mji wa Ngorongoro unakuwa kijiji hiki, mtakuwa na uwezo wa kuwa na biashara mbalimbali kufanyika katika maeneo hayo.